Of course, karibu sana KAMATI ya Maadili, sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko. Mwenyekiti ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha pale Instagram @kuhanimusa. Fanya hivyo sasa hivi, ingia pale, lakini pia na mimi pale Instagram @mtotoWandeta. Vile vile pia Meru24 Channel kwenye mitandao yote ya kijamii @meru24channel. Fanya hivyo sasa hivi, dumu na sisi. E bana, leo kwenye KAMATI ya Maadili nataka niwaambie kitu kimoja bana, simple sana. Kiukweli huenda unamjua sana kuhani Musa, lakini pia wakati mwingine huenda unafahamu kabisa kwamba ni Mkibosho ama anatokea Moshi, au wakati mwingine pia ulipata bahati ya kuifahamu historia yake, yani kwa kifupi background yake, kuna jinsi ambavyo unaijua kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa nikuambie 2023 huyu si kuhani Musa yule ambaye wewe ulikuwa unamfahamu miaka ya nyuma, wala sio kuhani Musa yule ambaye ulikuwa unamjua miaka fulani ambayo imepita bana. Mimi nikwambie huyu mwamba sasa hivi ukikutana naye lazima jambo kwenye maisha yako litokee, lazima historia ya maisha yako ipate kubadilika. Imekaje? Njoo uone mwenyewe kwenye KAMATI ya Maadili.
Ndio maana usizihesabu nyakati za kukutana na mimi kama nyakati za kawaida.
Yes. Amina.
Ni hatari sana kama kutembea na mimi kama nyakati za kawaida.
Amen. Hatari.
Ni kweli unaweza ukawa unafahamu historia yangu.
Ni kweli?
Ni kweli unaweza ukawa unajua kabisa kwamba mimi ni Mkibosho, ni Mchaga, lakini weka Uchaga pembeni.
Ni kweli? Ni kweli. Amina.
Kuna jitu la mbinguni liko kazini wakati huu.
Lipo.
Kutana naye abadilishe historia ya maisha.
Karibu.
Hizi nyakati zilizoamriwa
Yes.
ambazo zinafatana na matukio. Inawezekana siku za nyuma uliniona kawaida, lakini saa hizi ukikutana na mimi lazima jambo litokee.
Amen. Jitu, jitu, jitu. Yes.
Hujaelewa kitu nachokuambia.
Amen.
Hujaja kurandaranda duniani.
Hapana.
Hata kama kuna mume anakumiliki kama mke, bado hawezi kumiliki roho iliyoko ndani yako.
Yes. Haiwezekani.
Atamiliki huo mwili,
Hey!
lakini roho bado inamilikiwa na Mungu.
Ndio. Amen.
Na kilichoko ndani hakitazuiwa na ndoa, hakitazuiwa na watoto, hakitazuiwa na ajira, hakitazuiwa na mchawi, hakitazuiwa na mganga hakitazuiwa na dini, hakitazuiwa na dhehebu.
Amen. Amen. Ndio. Yes. Yoyote. Yes. Amina.
Lazima kichomoke, kifanye
Lazima.